About to launch a very big movie na tunataka ku launch in a very, very big way. As we know, tuko na very big influential actors hapa. So hao ndio wataongea more about the movie and what we are about to launch in the next few minutes. So karibuni sana.
Ya, naitwa Luckness Mokiwa. Mimi ni producer wa movie ya Kashinde ambayo tumeishutia mkoa wa Pwani na tutaenda kuizindulia mkoa wa Pwani. Cha kwanza namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii ya leo. Pia niwashukuru waandishi wa habari kwa kukubali kuitikia wito wetu kufika mahali hapa. Tatu, movie hii tunaenda kuizindulia mkoa wa Pwani pale Filbert Bayi. Kila kitu kimeshaenda kuwa sawa. Tunamshukuru Mungu mpaka kufika hapa tulipo. Tumefanya vitu vingi sana kwa ajili ya uzinduzi huo. Na uzinduzi huu utaenda kufanyika tarehe 6 mwezi wa 4. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai.
Amin.
4. Nadhani itakuwa ya 4 hiyo. Ningependa kuwashukuru watu mbalimbali ambao walikuwa pamoja na sisi katika kufanikisha jambo hilo. Ni watu wengi, lakini hatuwezi kuwa mention hapa leo. Tutakuja kuwa mention siku hiyo ya uzinduzi. Na wakaribisha pia hata nyinyi waandishi wa habari siku hiyo, tushirikiane wote kwa pamoja ili tufanye jambo hilo kubwa litakaloenda kutokea katika mkoa wa Pwani. Asanteni.
Basi maswali hapo.
Kashinde ni movie ambayo inawahusu wakina mama, wakina dada ambao yani inachukulia wanawake wasichague kazi, kazi yoyote wanaweza wakafanya. Kwa hiyo katika Kashinde, movie hiyo ya Kashinde kuna vitu vingi ambavyo vinawahusu wakina mama, wakina dada, wasichague kazi, kazi yoyote ambayo wanafanya wanaume hata wanawake wanaweza wakafanya. Kwenye Kashinde kuna vitu vingi vya tofauti, kwa sababu watu wengi wameshazoea zile movie ambazo nyingi tunacheza tukiwa ndani sebleni, tukiwa chumbani, tukiwa jikoni, tukiwa tunakula kula sana, lakini movie hii mwanzo mwisho ni mikiki mikiki. Kwa hiyo ni movie nzuri ambayo itakuja kufundisha na kuelimisha. Yeah. Kwenye movie ya Kashinde yupo Gabo Zigamba ambaye amecheza kama main character, yupo Patcho Mwamba, nipo mimi mwenyewe Luckness, yupo Florah Mvungi, yupo Davina, yupo Mainda, wapo wasanii wengi wengi. Zipo sura mpya. Nimechukua wasanii wachache kutoka mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza wamecheza na wataonekana siku hiyo. Yeah, tumeshazoea movie zetu nyingi kuzindulia katika Central Cinema, lakini movie hii itaenda kuzinduliwa tofauti kabisa na watu walivyozoea. Kingine ambacho ni kipya na kigeni zaidi tunaenda kuzindulia mkoa wa Pwani. Ni kitu ambacho laisa labda wengine wanazindulia mikoa mingine, lakini kwa mimi nikasema sitazindulia Dar es Salaam, nitazindulia mkoa wa Pwani, angalau hata wakazi wa mkoa wa Pwani nao waone ni vitu gani ambavyo tunavifanya. Na kitakuwa ni kitu tofauti kabisa. Na mtakuja mtashuhudia hicho. Hapana. Movie ni biashara. Na ndio maana na mimi nataka niwaonyeshe wenzangu kuwa hii ni biashara. Tusikimbilie kuuza movie zetu kwa wasambazaji. Hata sisi wenyewe tunaweza tukafanya kitu kikatuingizia kipato. Na movie hii pia itakuwa na kiingilio, kwa sababu tuna tiketi pia za VVIP ambazo zitakuwa ni 100,000, tuna tiketi za VIP ambazo ni 50,000, na tutakuwa na tiketi za kawaida ambazo ni shilingi 10,000. Na tayari tumeshaanza kuuza tiketi kabla hata tujafanya promo aina yoyote ile. Mtu ukishamueleza anakubali, anasema ni kitu yes, ni kitu kizuri mlichokiamua kukifanya, pia wanatusupport. Na napenda kuambia wakazi wa Kibaha, movie tunayoenda kuizindua, tuende kuzindua movie tu. Kuna vitu vingi tutavionyesha siku hiyo, kutakuwa na burudani mbalimbali, kutakuwa na vitu vingi ambavyo vinahusiana na entertainment. Kutakuwa na live band ambazo watakuwepo FM Academia. Japo hawajanipa contract rasmi, lakini FM Academia wapo. Kutakuwa na bendi ya mkoa wa Pwani. Nimewapa kipaumbele watu zaidi wa mkoa wa Pwani kwa sababu kuna vipaji vingi viko mkoa wa Pwani, wanashindwa kupata njia za kwenda kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo kutakuwa na wasanii wa mkoa wa Pwani, kutakuwa na watu wa sarakasi wapo wa mkoa wa Pwani, kuna wanamuziki wa mkoa wa Pwani, Kuna watu wengi na Snura siku atakuwepo ili kwenda kuburudisha kule pia.
Labda kwa upande ingeweza kumleta kuja.
Kwanza nilichoangalia, cast ilikuwa inaenda moja kwa moja kumlenga Mainda. Na ndio maana nikamtafuta, nikaongea naye na akakubali. Kwa sababu wengi ndo tunasema ile wengi wanakosa kupata nafasi au tunakuwa tunawasahau hata watu wengine waliokuwa wameshapita kwenye industry, tunashindwa kuwaenda kuwaibua na kuwaonyesha kuwa bado vipaji vyao vipo na kuendelea kufanya sanaa. Lakini cast ilikuwa inamkasti sana Mainda kuliko mtu mwingine yoyote. Okay. Kwanza ni kutoe wasiwasi. Kwa sababu umeshagusia upande mwingine, leo sitaweza kulizungumzia hilo, lakini ipo siku nitakuja kuweka wazi kwa sababu kuna watu wengi hawawezi kunijua mimi ni nani. Lakini katika suala la usalama tayari tumesha
Tuendelee.
Tuendelee.
Tuendelee. Tuendelee.
kama suala la usalama tayari tumeshamuona RPC, tumeshazungumza naye na ametuhakikishia atatupa ulinzi mkubwa sana na zaidi.
Kwamba sio wenyewe wanajeshi vile vile.
Kwa hiyo kwa suala la usalama hakuna tatizo. Pia hata upande huo unaosema wa wanajeshi ni watu ambao wanatusupport kwa asilimia kubwa, na walionunua tiketi wengi ni wanajeshi. Kwa hiyo na siku hiyo watakuja kwenye burudani. Napenda kumshukuru Mungu, sikupata changamoto yoyote kwa sababu sio movie yangu ya kwanza kuiproduce. Hii inaweza ikawa ni movie yangu ya 6 au ya 7 sasa. Kwa hiyo nimeshazoea kukaa na watu wasanii kama kina Gabo. Na namshukuru kwanza hata na Gabo mwenyewe hakunisumbua. Katika watu ambao walikuwa ninawahofia zaidi ni Gabo. Lakini Gabo hakunisumbua toka day 1 mpaka mwisho, tumemaliza kwa upendo na amani. Hata Patcho japo kidogo alikuwa na changamoto zake, lakini ninamshukuru pia alinisaidia na mpaka tukaweza kufika pale malengo yetu yalivyokuwa yanataka. Sasa hapo nitakuwa natoa siri yangu kubwa, lakini nadhani mpaka umpate Gabo, umpate Patcho, uwapate wasanii kama hao nilio hiyo chemistry nilioiweka, nadhani wengi mnaweza mkaelewa. Ni gharama kubwa, lakini siku zote tunasema tunavyoenda kwenye kufanya kazi tusiangalie gharama, sisi tuangalie kufanya kazi na tunafanya kazi gani ambacho ni kizuri, kwa sababu mimi naichukulia hii ni kazi kama kazi yangu, kwa sababu sina kazi nyingine ninayoifanya zaidi ya hii. Kwa hiyo mimi naiheshimu na kuichukulia kama kazi, na pili siangalii gharama. Mimi ninachotaka kufanya kazi ambayo iko bora. Hamutaipata sasa hivi kwa sababu nazindulia Pwani, lakini bado nina safari. Natoka Pwani na pale Pwani naweza nikazindua kama sehemu 2 au 3. Ninatoka Kibaha pale tuseme maili 1, natoka naenda kuizindulia Kisarawe. Nikitoka Kisarawe naenda zangu Chalinze. Nazindua tena Chalinze kwa watu wa Msata na Chalinze. Kwa hiyo katikati pale kuna hoteli nitaenda kuizindulia pale. Baada ya hapo nitaondoka, nitaenda Tanga. Tanga naenda kuizindulia Handeni. Siendi Tanga mjini mimi. Mimi nitaenda kuizindulia Handeni. Nikitoka Handeni nitaenda Kilindi. Nikitoka Kilindi narudi Korogwe. Nikitoka Korogwe narudi naenda sehemu moja inaitwa Nachingwea. Nitaizindulia Nachingwea. Nikitoka Nachingwea naingia sehemu inaitwa Tunduru. Nitatoka Tunduru nitarudi nitaenda Mbeya. Kwa sababu hata Mbeya tayari wameshaanza kufanya maandalizi. Kwa hiyo nikitoka Mbeya, Mungu akipenda labda nitarudi Dar es Salaam. Baada ya kurudi Dar es Salaam ndo nitajua naamua nafanya nini.
Dereva wa gari ambalo konda wangu alikuwa Lucky hapa, lakini kwa kushoto ukitizama unakuta ndo kondakta wangu, lakini kulia ndo bosi wangu mwenye gari. Kwa hiyo Patcho alikuwa bosi, mimi ndo nilikuwa namna gani. Kwa hiyo changamoto zile za upatikanaji wa kipato na namna ya kuweza kuoanisha lugha sahihi kwa bosi, ilibidi niwe nimpata konda sahihi. Kwa hiyo konda nilivyompata mwanamke, kitu ambacho hakijazoeleka kwa uharaka, kwa sababu ukitizama Kenya wana matatu wao wanakuwa wanaume wakusanyaji pesa wengi ni wanaume. South Africa wanaita taxi pia ni wanaume wakusanyaji pesa sana. Tanzania pia. Kwa hiyo wanawake imekuwa aghalabu sana. Kwa hiyo na sisi tukaamua kuicheza sura hiyo, ingawaje kwamba sinema ya design hii hata marehemu King Majuto ashawahi kuifanya, ilikuwa inaitwa Daladala, lakini haifanani kabisa na sinema hii ya Kashinde. Ni sinema tofauti kabisa, hata ukitizama jina lenyewe ni jina la huyo mwanamke Kashinde mwenyewe.
Kwenda kuwa inspire watoto wa kike, isifikie tu hatua kajiona alivyokuwa yeye mzuri basi anaweza akafikiri yeye uzuri wake unaweza ukarudisha pesa bila kuweza kuwajibika kwa namna moja au nyingine. Kwa amejaribu kutunza heshima mtoto wa kike namna gani anaweza akawa strong na akarudisha heshima katika jamii pia. Yeah. Ni mara ya kwanza kwanza kufanya kazi na producer Lucky, lakini utofauti ni maudhui ya hadithi. Kwa mara nyingi sana mimi nimekuwa nikitizama sana script. Na huwezi kunikuta kwenye movie nyingi nyingi, huwezi kunikuta kwa sababu nimekuwa kidogo natizama ule mswada wenyewe ukoje, unasema nini na unaweza ukaacha athari gani kwenye taifa ambalo mimi naishi. Kwa hiyo script kwangu ilivyokuja niliona iko nzuri, kwa hata tulivyokuja kwenye mjadala kukubaliana kufanya kazi kwangu ilikuwa rahisi.
Naitwa Patcho Mwamba Tajiri. Kwenye jina langu Patcho Mwamba Tajiri, sio KA, ndio jina langu. Kwenye movie nimecheza kama bosi wake Gabo, nina biashara za madaladala. Nilikuwa na changamoto kupata mwanamke wa kuoa kwa mantiki ya wasichana wengi siku hizi ni waongo waongo, wana Instagram sana kwenye maisha yao. Instagram iko sana kwenye maisha yao. Nilikuwa natafuta mwanamke halisia. Sasa niligundua kwamba nina hela, lakini utunzaji wa hela yangu utakuwa mgumu, au upatikanaji wa hela. Kila tulikuwa nafanya kazi na huyu na makondakta wengine, nilikuwa sioni hela. Na masuala ya makondakta nilikuwa sijui nani kondakta. Lakini ghafla nikaona mapato yakabadilika. Mimi nikataka kujua haya mapato yangu yamebadilika vipi, mpaka nikawa napata hela zaidi tofauti na zamani. Nikaamua kwanza kufuatilia. Huyu pia alikuwa hajui kama mimi ndio mwenye mali. Kuna wakati kwenye daladala nilipanda na nilichenjia buga fulani hivi ya kibabe babe, nikamfuatilia, hatimaye akawa mke wangu. Ni movie nzuri. Japo producer anasema kidogo nilimsumbua kwa sababu ulikuwa unatoka kwenye show unaambia location saa 3 asubuhi. Sasa naambia nawasha gari hapa hadi Kiba, na Kiba sio mjini. Unaacha barabara kuu unaingia hivi kama kilomita 10. Ilikuwa pia ni shughuli. Lakini tunamshukuru Mungu tulifanya vizuri, na yeye namshukuru hakunisumbua pia. Tulichoelewana ndio tulichopeana. Kwa sababu maproducer wengi sini ni 20, anakuambia ni sini 17. Unafika pale siku ya siku mnashikana mashati. Ndio maana hata hii press conference unaona nimeambiwa saa 3 saa 4 njoo, nimekuja kwa sababu hakunisumbua. Na kuna kitu nimesikia mtu mmoja anasema sura zilizozoeleka, kwamba wanatumia sura zilizozoeleka. Lakini mimi nikiangalia movie za Nigeria mpaka leo kina hii ndio nawaona. Nafikiri kilichozoeleka hapa ni utendaji tu kazi. Sababu kuna wasanii wengine ambao mimi kwa mfano nilikuta kwenye hii industry siwaoni tena. Ukiuliza wanaambia usumbufu. Saa 3 mtu anakuja saa 7. Hiyo pia ina cost. Ukiona Gabo anakuwepo, Patcho anakuwepo, kwa sababu sisi tunajaribu kuheshimu. Tunaburudisha watu sisi tukiwa kazini. Ndio maana labda mmetuona. Kifupi kama alivyosema producer, Kashinde ni movie nzuri. Tutaomba watu waisubirie kwa hamu, waiangalie. Na nampongeza kwa uthubutu, maana si Tunduru, sijui wapi, sijui wapi. Hatari Kilindi. Nasikia tu Kilindi sipajui, Handeni napajua, Tunduru napajua, lakini uthubutu ule anastahili pongezi yangu hiyo tu.
Na Luckness ni kazi ya pili kufanya naye. Nishafanya naye kazi nyingine ya kwanza. Ni bosi mzuri, bosi mzuri, nikisema bosi mzuri nadhani naeleweka. Yaani akikwambia una sini 20 ujue kabisa yani wewe sahau swala la kodi kwa mwaka huo. Analipa vizuri na sio msumbufu. Na pia mazingira ya kambini, unajua kuna movie zingine unakaa kambini unakuwa hauko comfortable. Comfortable kwa maana ya kwamba kilichoandaliwa ndicho utakachokipata. Yaani ndicho utakiwa kukitumia, lakini kwa Luckness iko tofauti kidogo.
Kama huwezi kula chakula fulani, basi yuko radhi yeye kama yeye, hata kama iko nje ya budget, akufanikishie hilo na liwezekane. Kweli? Okay, sasa katika hii movie mimi nimecheza sini 22 kama sikosei. Lakini ni movie ambayo nimecheza tofauti na yeye kwa sababu yeye aliamua kuchukua hiyo kazi ya ukonda, lakini mimi na wenzangu tulikuwa wasichana fulani ambao hatutaki kazi ngumu, yani tunataka maisha fulani marahisi. Kwa hiyo wengine tukawa tunajiuza, wengine yani hivyo maisha fulani ya kudanga mjini yale. Kwa hiyo tukawa tunamshangaa sana Lucky, tukawa tunamcheka, tunamzomea, yani tulikuwa very against her kwa kweli. Lakini mwisho wa siku tukaona athari zake na jinsi gani ambavyo tulikuja kupata na matatizo makubwa, na yeye ndo alikuwa mmoja wapo kati ya watu walikuwa wanatushauri kila siku. Kwa hiyo ni movie fulani ambayo inafundisha zaidi hasa kwa wanawake. Na naamini kabisa ni movie ambayo inakuja kuleta mapinduzi, yani utofauti mkubwa sana. Na swala la yeye kwenda kuzindulia Kibaha pia sisi tumeliafiki kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Wengi wanafanya filamu, wanafanya premiere hapa hapa mjini, utasikia Dar Free Market, utasikia Mlimani City, utasikia wapi. Lakini yeye ameamua kufanya sehemu ambapo yeye anatokea kwa ajili ya kuweza kuwainua na wasanii wengine ambao wako kule. Kwa hiyo ni movie nzuri sana, watu waitegemee kwa hamu. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.